Guys.
Hi guys, hi guys. Welcome to our YouTube channel. It is Sule Sule again, your boy Sule. Ay, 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 ay. Leo mambo ni moto hapa. Ukiona nimekaa hadi kwa carpet. Niko India. So today we are going to give you something good. Most of you had requested, and thank you so much for your support. Everything you are doing for us, I really appreciate. So sitaki ku waste time. Nataka ni welcome a woman of my face, a woman of face of my house. I want to welcome her here. One, adididididin, two, adididididin.
Hi guys. Mko aje? Umenimiss? Umenimiss babe?
Eh.
Si nimekuja. Ulikuwa unasema ati leo tunaongelelea?
So today we are going to speak about how we met. Yes, how we met. Mimi na mtu wangu. Yes, mlikuwa mmerequest, lakini sisi ni wakina nani? Sisi ni wakina nani? We give you what you want. Si ndio?
Wakirequest sisi tunawapea. Tunaandaa, nyinyi mnakula.
Nyinyi mnakula. Tunaanda?
Mnakula.
Mnakula. Yeah. So siku yenyu kwaje? Fiti. Ah, now wewe ndo utaanza, mimi nianze?
Wewe anza.
Nianze. Okay. Ni siku moja maridadi.
Ah, babe.
Ilikuwa ni 2024, ilikuwa 2024, mnamo 2024.
June.
Hapo nilikutana ni June, si ndio? June the 13
Kumbe unakumbuka?
2024. Yeah. So hiyo siku kama kawaida niliamuka asubuhi. Hii asubuhi ikafika, mimi nikapiga shughuli yangu kama kawaida, nikatoka nje nikaenda hustle kama kawaida.
Yep.
Karudi, sasa vile nilirudi, sasa ilikuwa jioni. Sasa after nimerudi jioni, nikasema wacha niingie kwa nyumba nilale, nilikuwa nimechoka. So a friend of mine akakam, akaniambia kuna venye ako chini na alikuwa anataka nimpeleke mahali. Sasa amekuja sasa pia nimeona hiyo ni form tena, sikukaa kwa nyumba kuboeka. Mimi nikaishia. Ilikuwa around 9 hapo, nikaishia tukafanya shughuli, tukarudi. So time narudi, sasa hiyo tuseme ilikuwa saa 4. Nilikuwa njia narudi saa 4. So before niendelee
Sasa ukarudi. Ukarudi uko kwa barabara, si ndio?
Goa barabara. We siku ilikuwaje? Juu mimi hiyo asubuhi niliamka fiti sana. Nikapiga hiyo hustle hadi jioni hadi mahali nimefika. We hiyo siku ilikuwa aje kwako?
As for me, ilikuwa 13 Friday, June. Ilikuwa around 6 jioni. As nilikuwa solo kwa keja. Sasa nikaachiwa pesa supper na mamangu, nilikuwa naishi kwetu. So Mungu akaniachia pesa ya supper, akaniambia nipike supper, atachelewa kiasi nipike. Sasa mimi nikaenda nikabuy supper ni vizuri nikapika. Mamangu anakujanga 8:30. Sasa nikaendea supper 6, nikatengeneza, nikapika, mimi nikakula. Sasa the process of cooking, si unajua ndio story ya salad nilikwambianga.
So ulishapika ukakula?
Sasa ndio nakwambia sasa nishapika nikakula sasa. Hey, guys.
What happened?
Sasa vile nilikuwa napika mboga. Sasa nini salad 10 liters ikaslide kwa mkono ikamwagika yote. Singe save. Sasa by the time naenda kuisave yote imemwagika ibaki kama nusu mtungi ama quarter mtungi. Sasa nikaanza kukuwa na wasiwasi. Juu unajua mamangu anakuanga dramatic sana. Nikaanza kushika na wasiwasi.
Nikaanza kuwa na stress sasa, naanza yaani nikafeel sana tense. Na feel inaitwanga butterflies kwa tumbo.
African parents.
African parents na dramatic. Na kwanza mamangu vile ni dramatic na ni hey. Nikasikia butterflies zinatembea kwa tumbo na hapo amekuja bado. Sasa najaribu kuzoa na mkono niweze kurudisha, lakini wapi, maji ikimwagika hayazoleki. Ina slide. Najaribu kuzoa, wapi, hata isaidi. Hata bado angejua kwa sababu hata ikimwagika nikizoa bado atakuja kunotice salad imeninusu.
Aizoz
Sasa nikasema hapa hivi ni kunoma, acha tu nijitahidi, akikuja nitamuelezea. Mamangu pia akubalingi kuelezewa. Anataka tu yani yeye ndo ashinde. Sasa akakuja, sikuwa nimemwambia bado, nilikuwa nishasafisha rada, nimepanguza, nikaokoa yenye inaweza okolewa. Sasa vile akakuja, nikajaribu kumwambia. Si nikamwelezea tu mimi as a honest child. Si nikuwa honest. Sasa
as a honest child.
as a honest child nikafungua roho nikasema, wehe, sasa vile hata sijamaliza kusema tu hivi. Akaanza kunirapia. Camera is dancing. Akaanza kunirapia, akanirapia, akanigombanisha, ile tu kugombanisha unagombanishwa na mzazi. Akanigombanisha, akanigombanisha, akanigombanisha. Akanislap. Slap ingine hapo kali bana, jo. Hapa nikasema mimi sikai juu mamangu akianza kugombana amalizangi, anagombana the whole night. Alafu sasa shida anagombana majirani wanasikia. Hiyo ni aibu, aibu yote mtu anajua tu nagombanisha.
Na mlori mkubwa.
Sasa alikuwa anataka kunigombanisha, anagombanisha kama mtu hii guys. Na sasa niko mkubwa.
Sasa ni mtoi wake.
Lakini sasa kila mtu anasikia kwa plot nagombanishwa. Nikasema hii aibu siwezi manage. Alafu tena ako na hasira mbaya. Sasa nikasema acha niende kwanza nitoke kwa nyumba ndio hasira yake ipungue, alafu nitafanya nini? I will come back home tomorrow ama after 2 days. Mimi nikachukua manguo za siku mbili, nikasema acha nitoke niishie. Hasira yake ikiisha, na pia mimi sipendangi kugombanishwa. Hasira yake ikiisha alafu nitarudi. Sasa nikachukua manguo nikaenda bila yeye kujua. Nikaenda nikasema acha niende kwa chali yangu kwanza, juu sina place ya kwenda, ni late. Ilikuwa around 10 na mabeshte wangu siwezi kaenda huko hivyo juu ni far. Nikasema kwa chali yangu ndo karibu, acha niende. Stima haikukua guys, imagine stima haikukua. Nilikuwa natumia candle. Simu yangu ilikuwa 6% na transport iko kwa simu. Na kila stima ilikuwa imepotea blackout. Imagine stima ilikuwa imepotea blackout. Na simu yangu ilikuwanga 6%. Sasa nikashindwa sana nikienda. Simu yangu ikiisha kwa barabara na huko ni mbali na transport iko hapo, nitafanya nini? Si nitakuwa stranded. Nikasema ah, acha tu niende bali sitatumia ndo moto isave. Si nikatoka nikaenda vizuri. Nikapanda pikipiki ikanishukisha. Hapo ni around 11 sasa. Nikaenda na nduthi. Hadi kwa hiyo chali. Kwenda kwa chali hivi nikapata gate imefungwa. Sasa nikashindwa, sasa gate imefungwa. Kuna giza, sijui mtu ndo mwenye nitamuuliza. Hey, nikasema hapo kwa gate nikakuwa stranded. Na imagine nilikuwa mbali, simu sasa iko 4%. Sina mtu wa kupigia, sijui mtu kwa hiyo area. Sasa kulikuwa na boy mwingine anapita, nikamuuliza unajua boy fulani na fulani na fulani? Akaniambia ah, huyo alishahama kitambo, kwani huko jua? Nikamwambia mimi sikujua kama alihama. Hey, nikaanza kuwa na wasiwasi. Na hapo hivyo that place ilikuwa inakaa dangerous babe. Hakuna stima, alafu giza. Hata hakuna duka imefunguliwa, maduka zimefungwa zote, barabara ni safi. Barabara ni safi.
Sasa
Nikakuwa stranded. Sasa nikakaa hapo like almost 40 minutes nikifikiria place ya kwenda. Sasa nikasema acha tu kwanza waende, alafu niingie kwa kibanda kako hapo, na kibanda ya mamboga hapo, nikaingia hapo ndani at least ni safe. Nilikuwa na wasiwasi. Nikakaa hapo. Aya, sasa malizia.
guess what? Mi nimetoka huko mi siku yangu so obvious ilikuwa safi safi sana. Si mi nataka kuingia nifanye ile kitu. Si unajua kufanya ile kitu. Nifanye ile kitu wanajua.
Kuingia kwa nyumba. Kitu gani hiyo babe?
Ah, mi nikazumu hivi. Sasa unajua nilikuwa na bike. Kumulika hivi nikaona dem ndio huyo hapo analia.
Kwa kibanda.
Sasa nikajiuliza Hii mali safi sasa shida yake ni nini nalialia hapa na ni late. So mimi nilikuwa nataka kumjulia hali nijue mahali anatoka, kama naweza mpeleka nini.
Hali. Mali anatoka.
Nikaenda nikamuulizia hapo nini kumekuwa aje. Akaniambia vile kulienda na vile kuko na situation saa yako. So ye alikuwa na resist juu hatukuwa anajuana naye, alikuwa na resist na alikuwa na bag.
Sasa alikuwa na imagine guys, alikuwa ananiambia ati niende kwake na mimi simjui, ni stranger. Wewe unaweza mimi ni stranger ati anakuambia tuende kwake. Sasa ukienda kuiva kuue ama kwa kitu mbaya ati niende. Nikakataa kabisa, nikakataa, nikakataa, lakini he keep on insisting. Ali insist aka insist.
So niliinsist juu nilikuwa naona sasa huu ni dem na kwa hapa nje kitu kimfanyikia, unajua hii itakuwa picha mbaya, nilikuwa naenda nikosa kumsaidia. So nikafikiria haraka haraka huyu dem nitamtoa hapa aje, juu pia amekataa kutoka hapo. Mimi nikachukua bag vile nikachukua bag nikamwambia we twende kwa nyumba.
Alichukua bagi yangu akaenda nayo, mfuate.
Sasa bag ilikuwa simu na vitu zake hapo. Hakuwa na otherwise.
Nikadhani maybe ni mwizi ama hivyo ndo ananiibianga. Nikamfuata mbio mbio nikilia
Si anifuata, nikamwambia tulia twende kwa nyumba. Then ikifika kesho wewe utaishia.
niende.
So hiyo time hadi sikuwa na ile akili ya kusema ati kaa kwa hii bike nikupeleke. Hata kama ni wewe utarudisha mtu. Wewe fikiria.
Makari ya babu.
Sasa mimi si nikampeleka kwa
Hata sikuwa nataka kukubali kwenda home, home kumeumana. Sasa singeenda home kumeumana. Ikabidi tu nimfuate.
sasa si tumeenda kwa nyumba hivi. Hiyo time tunaenda kwa nyumba, imagine ndo nilikuwa nimehama. Ni nyumba sikuwa nimepanga kitu yoyote, ilikuwa tu nakaa tu, iko tu mahali pa kulala peke.
Vile inataka
Nyumba ilikuwa inakaa vile nataka, tuseme hivyo.
bachelor, alafu unajua nyumba za bachelor vile huwa zinakuanga disorganized, chafu, nyumba tu za bachelor
Hapana, si wote.
wote, bachelor wote.
So mimi kwangu mimi nilikuwa of course nilikuwa nimehamia hapo. Sasa sikuwa nimepanga vitu.
Alikuwa mama kama amehamia kwa hiyo nyumba leo, mimi nikapatana na yeye kesho.
So kaingia nikamwambia yenyewe ngoja, tukaingia, mimi nikamwambia hapa ndio mimi ndo nimefika hapa ndio kwangu nini nini.
Tukalala.
Mattress ndio hiyo. Ndio vitu zingine ndio nilikuwa nimehama, nikafungua nikampea akadoze. Watu wanauliza kama hiyo kitu ilifanyika. Ai, nilimwacha alale juu alikuwa amechoka amelia.
Hakusoma katiba.
Katiba niliachana naye. Juu hata pia mimi unajiuliza maswali mingi. So hivyo tukamaliza hiyo siku tukalala, ikafika asubuhi. Vile ilifika asubuhi, nikamwambia nisaidie kupanga nyumba. Then akijisikia tema atajisikia kuenda, yaishie.
Alafu guys, sijawaambia. Si alikuwa ameniambia ati ikifika asubuhi niende. Sasa si nikamwambia sasa nini na simu yangu imeisha moto. Akaenda akanipelekea simu charging huko.
Hapana, si sasa si nikwambia unisaidie kupanga nyumba.
Nikamwambia acha mimi nipange nyumba upeleke simu usicharge.
Juu stima zilikuwa zimepotea.
Blackout.
Sasa mimi nikapeleka stima,
Na simu.
nikapeleka simu. Nikapeleka simu kwa
Kwa charger icharge, mimi nipange nyumba.
chaji.
Sasa simu ilikuwa nikishapanga nyumba, simu ikicharge charge, mi akisema ikikuja mimi niende zangu. Guys, imagine jamaa alirudi bila simu.
Sasa mimi nirudi bila simu juu mahali nilikuwa nimeacha simu nilipata wamefunga.
Mimi naonanga hiyo story, hiyo kufungwa ni uongo. Ulikuwa unataka niende, ulikuwa unadanganya ati kwa place ya simu ya kucharge simu imefungwa na ni uongo, unajua iko imefungwa saa 2. My husband is back. Alikuwa ameenda kukunywa maji.
So simu hiyo place ilikuwa imefungwa. Imagine ilikuwa imefungwa.
Uongo. Sema kweli, be honest, kweli baby.
Ilikuwa imefungwa.
Ilikuwa imefungwa. Okay. Ni Mungu, sema basi ni Mungu alifanya hiyo place ifungwe.
Lakini
Ndio tupatane.
so asubuhi ikafika, kama kawaida mi nikaendea simu asubuhi. Guess wote nirudi saa ngapi?
Saa 6, saa 5.
Nirudi saa 5, saa 6 hapo. Nilikuwa nimeenda place ingine nikachelewa. Nikakuja nazo hiyo saa. So Ilikuwa sasa ikafika day 4, day 4.
Day 5.
Mi nikafungua roho.
Ati nataka nikumarry. Mimi nakupenda, roho yangu imekukubali.
Nikamwambia, si wacha nikwambie, nikamwambia, mama, wewe kwa mama yangu kwa hii life. Mimi naona nikienda mbali, naona nikinunua nyumba kubwa zenye ziko tao. Nyumba mzuri yenye unajua mahali popote naona nikinunua nikiwa na wewe. Na guess what? Tarehe 10 ya hii mwezi ikifika, tulikuwa tumeenda nayo Dubai. Sema msichana kublush tu hapo. Hapo ndo niliona meno zake za huko mwisho. Nikamwambia wewe unakuwa umenimaliza, ni vile sijaipata time ya kuambia. Nikajiexpress, nikamwambia vile roho yangu sasa haiwezi function bila yeye. Unajua hizo maneno. Oh, go, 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 ushafikia demu, ushafika kwa demu, unajua vile kujieleza. Kajieleza, kumbe
Mtu unaelezea
mtu naelezea
Mungu namkunywa.
ana understand assignment. Kumbe pia mimi nilikuwa namkunywa kiplani. Sema kumkunywa. Sema kumkunywa. Cause pia hiyo time nilikuwa nayo kidogo, si kwa time mingi, nilikuwa namtreat fine. Vitu alikuwa na expect maybe ndafanya napata mimi sifanyi. Yeah. Then pia nilikuwa namwambia uko tu na uko na bahati hapa hivi nje. Kuna vitu mingi zimefanyika na kupatana na msendo wa kuaccept uende naye kwa hawa inakuanga noma juu vitu mob hufanyika. Na unajua hii ni shamba la mawe Nairobi. Nairobi mtu kusaidia ni tricky. Si rahisi hivyo vile unafikiria. So madam,
Akaanza kuniambia nitakuprotect. Mimi si kama wanaume wengine. Sasa nikashindwa kwani wanaume wengine wako aje na yako aje? Ati mimi si kama wanaume wengine. Nitakuprotect, I'll be on your side.
sina protect. Yes, I told her and I'm protect. Ndakuwa side yake. Hata akifanya makosa ndakuwa side yangu. Nilimwambia hizo vitu zote. Na hivyo ndo tulimit. Babe, mwambie kitu.
Sasa akaniambianga will you marry me?
Ilikuwa after siku mingi zimeisha. Hapo nilimwambia after tuseme 2 months. Na hivyo ndo tukaanza journey yetu guys.
Hivyo tukapatana, tukapendana.
Yeah.
Kama unataka kujua kitu kingine, comment down below. Kama unataka kuuliza kitu, comment down below. Kama unataka next video, comment down below.
Comment down below.
Ukitaka kitu yote, just comment down, tutafanya.
Yes. So guys, we are heading to 100 subscribers.
Road to 100 subscribers. Guys, mtufikishe 1000 subscribers. Mshare, share the video. Share to your friends tufike 1000 subscribers by the end of this year.
Yes.
Tuko tumefika 1000, si ndio? By the end of this year, tukiingia next year tutakuwa tumefika 1000 subscribers, guys.
Imagine
Support. Support.
tukiwa na nyinyi hii kitu ni rahisi. So subscribe, like. If you are new to this channel, remember to like, subscribe, share and do everything. Unaweza comment hapo vile unataka, your positive comment, your negative comment. Ai manze, ni valid yetu, hiyo ndio nafanya tuna grow. Usiogope kuweka hapo nini negative comment, usiogope kuweka hapo comment.
Kusubscribe ni bure.
Yeah.
Subscribe ni bure, hailipi, ni bure tu.
Imagine ni bure, finya tu hiyo kitu hapo chini.
Hiyo bell.
Yaani unafinya tu hivyo.
Finya tu hiyo bell.
Ai.
Free of charge. Hakuna kulipa kitu ndo subscribe. Alafu naona wengine mna watch na msubscribe.
Finya tu hapo, finya tu hapo. Oh, ni mali safi hapa alafu nakataa kufinya. Finya hapo bana, acha mchezo. Abujibu jibu. Ah.
Najua kutuonyesha subscribe. Subscribe. Umefinya? Sawa.
Finya ndo tuende. Tunakupenda. Wewe tunakulove love.
Bye.
Bye guys, see you on the next video.
Bye. Bye.
Nawapenda.